Akasema mtu mmoja akiona kiu. Roho Mtakatifu anamtaka mtu mmoja akiona Kiu, mtu mmoja.
Kiu.
Ndio maana sasa hivi sio kusema tu kanisa la kiroho, sema mimi ndo mtu wa kiroho. Mtu mmoja, amina, akiona kiu na aje kwangu. Mwenye kiu, amina, aje kwangu anywe, sio maana atapata mito ya maji tatoka ndani yake. Haleluya sana. Mtu mmoja akiona kiu. Unajua kiu, kuna kiu ya Roho Mtakatifu. Siku moja tulikuwa tunaona mtu mmoja tunaomba hapokei Roho Mtakatifu. Nimekutana na watu wawili kanisani. Sasa baba, hivi kuna kunena kweli kwa lugha? Hivi Roho Mtakatifu yupo? Nikamwambia Roho Mtakatifu yupo. Sasa mmoja alikuwa hajazi Roho Mtakatifu. Wakati mahubiri kama hivi yanaendelea, ameshika kalkuleta, alikuwa mfanyabiashara. Sio alikuwa Mchaga yule. No. Yaani huku mahubiri yanaendelea, huku anapiga hesabu mchele kilo 30 na maharage. Ukimwona hivi kama yuko ibadani. Alafu kija wanaotaka kuombea Roho Mtakatifu naye anatokea. Kichwa kimejaa maharage, kimejaa michele, kimejaa lita za mafuta. Mtu mmoja akiona kiu na aje. Unajua kiu ya maji haiwezi fananishwa hata ukipewa soda. Sio? Kiu ya maji ni maji. Sio? Kiu ya maji hata ungepewa chai ya maziwa haikati kiu. Sio? Nalikuwa nampenda mwanamke mmoja katika Samueli wa kwanza anaitwa Ana. Sio? Ana anapambana na nani? Penina. Ana ana kiu ya kupata mtoto. Sio? Kiu ya Ana ni mtoto. Mume wake akamwambia Ana, kwa nini unalialia ovyo kila siku? Je, mimi sio bora? Sio? Bora kuliko watoto 10 unaotaka. Biblia inasema yule baba alikuwa akimpatia Ana mara mbili ya wengine ili kutuliza nini? Kiu. Lakini vile vitu havikusaidia. Amina. Mpaka siku moja Ana akakutwa anaomba, anaomba. Biblia inasema maneno yasiyotamkika. Kuhani akamwambia, wewe mama, mbona mrefu? Akasema, pana, usizani mimi mrefu. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Nina shauku unayotaka. Unataka nini? Mungu anipatie mtoto. Hakuna mbadala kwangu utakaonituliza mpaka ninyonyeshe. Haleluya. Mama mmoja akasema hivi, Mungu mimi sizai, kwa nini ulipa maziwa? Ulipa maziwa ya kimwanamke, ulipa tumbo la kike ili nipokee mtoto na ikata roho ya utasa. Ana shauku. Biblia inasema Ana anamimina, anamimina moyo, hakuna kinachozuia. Ukiwa na kiu ya uponyaji hautatulia, utaomba mchana, utaomba usiku, utapambana mpaka upate majibu. Amina. Na ndio maana Yesu akasema huyu Roho Mtakatifu haji tu. Kuna watu kanisani hawana kiu. Hawana kiu.